Yeah, forex traders are scammers because mbona wanashinda kutuonyesha flashy cars, flashy houses, money? Mbona wanashinda kutuonyesha hizi vitu na they don't come out and say, "Hey, this is how I get this money"? Hmm? Na nikuja nikarealize kuwa most of these houses that they show us, these mansions, these cars are rented. Hizi ni vitu wamekodisha, mtu wangu ameenda akachukua V8, Audi, Benz, yeah, ameenda akashika 6,000, ndugu yangu, I want to show this car to the world. Yeah, and let people believe so that they can know forex is pain. Hmm? Hii ni mchezo wa town. So it's just like the rest of it's like it's just forex is just like phone snatching. No, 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 hii nimeishukisha sana. But it's just like the other rest of kama uwezo wa kawaida tu wenye wanaiba kwa street daily. Tunakuja na Kiswahili kingi, ah, ni saa ngapi hapo bro? Ukitoa simu nini imeenda. Hmm? Oh, ni hivyo forex trading wanafaa kama utasema, "Hey, okay, this is how it is done. Hivi ndio kunaendaga, hivi ndio kunaenda." Si kutuonyesha bots hapa ama kutuonyesha some fake demo accounts zenye zina run win win daily, lakini in real life si hivyo. Na nyinyi nasikia mko in bed na brokers. Sasa mtu akibet a win ama si win, wewe bado unakula tu. Like as hard as it is right now people, but I understand mbona nyinyi mnakulia hapa. I understand because people are desperate of getting this money. People are desperate of trying to get out of this poverty, so watafanya juu chini. Yeah, we, mtu anaweza unda, hey, bro, mtu anaweza uza hata anaweza peana hata huku chini, bora toke kwa umaskini. Wewe una mchezo wewe. So forex traders wanafaa come out, eh? Let alone come out, wanafaa tuonyeshe tu, okay, this is how it is done, this is how you con people, because they are con men and women. Mbona tuonyesha tu doo peke yake? Why? Hmm? Mbona watuonyeshi pia watu wanao lose? Wanaonyesha tu win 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 daily. Mbona watuonyeshe, okay, these are 200 100 people that have lost today, lakini mtatuonyesha tu 20 people that are won. Ni kama hao watu wenye post status kila siku wakisema, kuonyesha bets hizi za EPL, EFL, wanakuonyesha tu wins pekee, lakini hakuna siku atakupostia zime losses. Okay, this is what has cost me today and I've won nothing, nothing. So kama mko na wamama wanawatumia few dollars, you just come out and say, okay, this is how it is done. But I understand this is the game, so lazima ujifanye you are legit ndio ukule watu, but the problem is not them, the problem is us. We are stupid. We are stupid. We want to get rich quick schemes, ndio maana tunarukia every time. Hata mimi nikikuja na ka skendo kidogo hivi niwaonyeshe legit money, niwaonyeshe kama thao 100 hivi. Ah, alafu niwaambie hapo chini, I do this and this on Discord. I do this and this on Telegram. Ooh, nitapata followers vibao sana, kibao sana. Alafu niseme mkitaka kuwin kama mimi, membership plan. Unatoa thao kila wiki, thao. Na pia unaweza go ahead ulipe 4,500 kwa mwezi. And you'll be good. You'll be good. I'll be training you for 3 months. So just imagine 100 people sending 4K every month. Ooh, wait, that is roughly 40K or 4, no, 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 400K. Ooh, lakini mnielewe, hesabu kidogo inanikoroga. So somebody just let me know ni pesa ngapi? It's probably 4K or 400K or 4 million. I don't know. But I'll be rich. I'll be so, so rich. So just imagine this is how these forex traders are doing. Si ati forex inawalipa because wewe sahi labda umeshaingia kwa forex traders, wewe imekupatia shilingi ngapi? Ha? Hiyo forex yenye uliingia na probably uliingia tangu 2012. Uliingia 2010 huko unatuma few thousands na mpaka sasa hii bado hujatoka kwa block. Hawa jamaa wametokaje kwa block? It is that membership plan. Membership plan hiyo wanarusha rusha. Okay, wewe unatupa 100, yule anatupa thao. Kuna mwingine atatupa 7K. Kuna mwingine atamwekea in dollars kabisa. Okay, I like what you're doing. Take this. Na jamaa anacheka moyo anasema cheki hii fala hii. Unaona? Ndio maana anawangalia huku pesa. Ah, anakuja na flows na pesa vibaya sana. Na ni pesa yenu.
So they should come out and say, okay, this is forex traders are not paying that much. So membership is what is paying, right? So no, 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 msituonyeshe tu the end game. Msituonyeshe tu full time ati mimi nimeshinda 5-1. Ah, tunataka tujue hizi bao tano zimeingiaje hapa na umeconsiderje hii bao moja. Yeah, game ni 90, so tuonyeshe kuanzia mwanzo hadi mwisho, si ati unakuja unatuonyesha tu full time. Ah, I've scored this hat-trick, ball ndio hii. Umepataje hii hat-trick wewe? Ni own goals ama ni nini? Tuonyeshe. So yeah, I think forex traders should come out and talk. I'm not going to mention names because I don't really know them. I don't really, yeah, I don't really know them like that, right? But they know who they are. Kuna vijana wangu pia mtaani wanataka kuingia forex, nasema okay, you're about to scam us, you're about to scam the whole society. Okay, I know. I'm not going to be one of them. See, I'm just going to make my money off YouTube. I just want to get my money off YouTube. I'm going to wait my turn. That's why you see a lot of these people that can't be patient are dying so early. Well, ni wangapi sana wameenda na forex? Let alone forex. Ni wangapi wameenda na umalaya? Look at our women. Look at our daughters and hey, wait, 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 wait. Look at our daughters, fellas. Kuna kitu tulikuwa nimeangusha device fulani nimeangusha hapa, but look at our daughters. Na huyo wa Kanyari juzi juzi ndo aliuawa. Mnataka get rich schemes rahisi sana, mnataka kufuliza wababa. Unamkula kama 20K, unadhani itaenda rahisi hivyo? Let alone 20K, unamkula kama 60 Gs, unadhani ataiachilia tu rahisi hivyo? Ndio maana mnakufa haraka nyinyi. You can't be patient. I'm sitting here down broke waiting for my turn. I'm just waiting for my turn, fellas. I have no hurry, because once get rich quickly. Ah, si. Acha niache ufala bana. Kila mtu anataka doa. Hata pia mimi nataka hizo doa. Lakini heri ikuje doa legit hapa. Nijue okay, I'm confident about this money. I can walk out here proud. Sijaibia mtu, sijakona mtu, nimepata hii doa fit. Right. Si mambo na kujificha jificha hapa na flow na ngaria watu internet, lakini real life nateseka. Real life nakuja na bishiwa na mbona leta hiyo gari yangu wewe mfala. Real life nakuja na no, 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 na rent. Kwa internet unajua mimi na own hii mansion, lakini kumbe ni rent. Mi hata heri nisionyeshe vitu zangu kwa internet. Mimi nikiwa hiyo moka bro, I will never never show anything on the internet. I'll just be silent. Mtakuja na madrones na makila kitu ndio mjue, ah, kumbe huyu jamaa has been really about this stuff. He has been really, yeah, this guy is a beast. Lakini si ati niwangarie internet alafu nafungiwa nyumba, okay, nafungiwa keja bana na landlord. Man, come on. Come on. So I understand forex, we are trying to get out of this block. I understand, but come on, now we should stop scamming. We should at least try and be legit. Come on. Shit, forex traders, but shida si wao, shida ni sisi, because we keep on following the same trap every single time. Falling for the same trap every single time. Ndio unaona tunafanya vitu kama hizi za kipumbavu. And when you look around, these forex traders are people that have dropped out from school, people that were unable to continue their studies due to their lack of maybe financially, ama maybe walikuwa na hiyo mentality ya kusema ah, masomo hii si shit. So hao ni watu wenye hawana msimamo. See, hao ni watu wenye msimamo. 90% of these people are dropouts. Na si ati hawako financial stable, ni wao tu vichwa ngumu ngumu wakatoka kwa shule. Alafu unakuja hapo unataka ku trust mtu kama wewe. Well, come on. Fuck you. Fuck forex traders. But hey, pia mimi nikipata chance ya kuingia huko na kuna madollars, ooh, I'll go right in. I swear. No, I'm just playing. I'm just playing. I can never, never join scamming. I can never. I'll be putting my life on the line. No, I can never. I'm no, no. I love myself too much.
Najipenda sana mtu wangu, siwezi jirisk vitu kama hizo. Zii, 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 zii. I'm not that stupid. Juu ya do. Ah, easy. Mimi napendaga tu peace. Peace yangu. First of all, peace of mind. Si mtu ananitumia kama messages 16 hapa akinihanda kama kina Khalif Kairo. "Oh, you went to my 3M." Nishinde on the run every single time. While on the internet I'm faking. Man, I must be dumb as fuck. I'm not that dumb. See, I'm not that stupid. So forex trading is for scammers. That's all. Forex traders is for scammers. Go join at your own risk. Ukiomoka pia ni sawa. Pia mimi niko njiani nitaomoka tu with time. Acha mimi nitafute tu do yangu huko YouTube stuff. Na ma views na ma watch hours and everything. Scamming z. Hata sitawaambia mjoin membership yangu. We might join YouTube membership, pay $10 every single week. No, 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 no. Me sita joining membership wala nini. I'll be out here ranting like always. Out here ranting, get my money and go put in the work. Go feed my family, go do some business. Mambo ya kunitegea hapa ati nganganga nini? Ati oh, ati oh nini? Fuck you, forex traders. Fuck you. Yeah, najua YouTube watanikujia hapo, "Cancel him. Please cancel him." No, I don't give a shit. Mkifuta hii naenda naanzisha ingine. Yeah, that is how the game go. So, yeah. I hate forex traders. I swear I hate them. I swear I do, because their life is fake as fuck. Our rest of our lives is fake, I understand. But at least we keep it low. Ndio life yetu ni fake hapa, tuna dress fit lakini tunalala njaa. I understand. But at least tuna you know. Yeah, but them, we are not manipulating anybody. Sisi tuna, everybody is faking out here. I understand everybody is playing, but no one, but most of us are not manipulating anyone. To manipulate watu hivyo ati join me, join, look how I live, join. Z. But you people have the limelight and you're manipulating others. You're using the limelight in the wrong way. See, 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 see. So I think we should see more of these scammers dying. And I should never get surprised of these scammers going bankrupt. Bankrupt, no? Because at the end of the day, they deserve it. Wanna deserve it. Yeah, so, yeah, fuck these people.